Timu yangu ya Simba naipongeza kwanza katika mchezo wa kesho. Sijui kama kwamba itashinda au itafungwa, lakini kesho itashinda tu, lazima tuchukue ushindi.
Anise Ula.
Aula ndo napenda sana.
Eh, nampenda pia wote tu.
Chama. Kesho Simba dhidi ya Coast, Simba anashinda goli ngapi?
Goli 3.
Goli 3.
Eh,
Anafunga nani?
Chama, Libasse na Oula.
Utabiri wangu mi nampa Simba anashinda.
Simba anashinda. Goli ngapi anashinda sasa? 3?
Tegemea Simba watacheza mpira zaidi mzuri zaidi ili kwenda kukutana na Yanga fainali.
Yeah.
Ya hata hivyo naiombea Yanga wafanye mazuri gemu yao dhidi ya Azam ili waweze kukutana fainali na Simba.
Bwana, wakati kombe la dunia likiendelea bwana, nchi tatu, wakati mataifa mbalimbali yakipambania wengine kuendelea mbele zaidi na kufanya vizuri, lakini wengine wakiendelea kuangusha alama. Tukirejea kwa hapa kwetu Tanzania bwana, kesho ni siku ya nusu fainali ya CRDB Federation Cup. Hapo tunazungumzia nusu fainali ya kwanza ambao Simba atakutana na Coastal Union pale Arusha, lakini yapo mengi ambayo tutakujuza ukiangalia matokeo ya jana ya kombe la dunia. South Africa sare ya kwanza kwenye kombe la dunia baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi ndani ya kombe la dunia, huku kiungo wa Canada Kone yeye amepata majeraha ambayo yatamweka nje miezi 6 baada ya kuumia kwenye mchezo wa jana, licha ya timu yake kupata ushindi mkubwa wa mabao 6 mbele ya Qatar. Nikukaribisha mtazamaji wa FGA TV, mimi ni Neema Kayugwa, nitakuwa na Joseph Chacha kwenye upande wa uchambuzi, atatuambia hii imekaa vipi kwa timu za Afrika ambazo bado zinaendelea kuonesha kama haziko tayari kuendelea na haya mashindano, lakini kwa hapa ndani bwana ni mambo kabisa ya CRDB. Nilikujuza nitakuwa na Joseph Chacha ambaye yeye atatufahamisha bwana kesho nusu fainali ya kwanza CRDB Simba dhidi ya Coastal Union, lakini huku kombe la dunia likiendelea, South Africa sare yake ya jana kama imefufua matumaini ya kuendelea mbele, lakini ukiangalia Canada ushindi mkubwa wa mabao 6 mbele ya Qatar, Qatar ambayo imeonekana ni kama timu ya kujipigia tu kwenye kundi ambalo Canada yupo mpaka sasa pointi 6, ndo ambaye pekee amefikisha alama 6 kwenye hatua za makundi, lakini ukiangalia performance ilikuwa kubwa. Joseph Chacha, huku kombe la dunia, huku CRDB Federation Cup, hapa imekaaje?
Kombe la dunia watu wanaendelea kuenjoy performance kubwa, mataifa mengi yamejaribu kuonesha ushindani mkubwa sana. Afrika jana ilikuwa ni zamu ya South Africa, Bafana Bafana wamepata sare ya goli 1-1 dhidi ya Czechia. Kwa hiyo ni sare ambayo walikuwa wanahitaji hata kama sio alama tatu, lakini ni sare ambayo imeongeza matumaini ya kusalia katika michuano hiyo ya World Cup katika hatua zinazofuata, kwa sababu wamebakiza mchezo mmoja na South Korea. Kwa hiyo wakipata alama tatu watakuwa na alama 4 ambazo zitawasogeza mbele. Kwa hiyo jana Bafana Bafana walifunga goli dakika za mwanzo, ni hali ya kawaida ya mchezo, lakini baada ya pale walicheza vizuri, hasa kwenye second half. Walikuja na mindset ya kuattack, kupossess mpira na kutafuta nafasi kwenye maeneo finyu. Kwa hiyo kombe la dunia, yeah, ni mchezo ambayo watu wanaenjoy sana, soka inapigwa, watu wana compete kweli kweli. Lakini kwa tumeona mashabiki wametoa utabiri zao. Kuna mashabiki wamesema kwamba kwa timu za Afrika, Congo wanaipa nafasi ya kufika katika hatua za juu kulingana na style ya mpira wao, lakini wengine wamekuwa wakizungumza Morocco, Senegal. Kwa hiyo tusubiri kuona, lakini mpaka sasa kwa michezo ambayo imechezwa tumeshuhudia michezo mizuri sana. Kwa hiyo tusubiri kuona michezo mingine itakuwa vipi, lakini up to now ni kombe la dunia ambalo liko well excited.
Sawa, ukitizama kombe la dunia bado linaendelea, lakini twende tukawatizame ama tukawasikilize pia mashabiki wenyewe wametoa maoni yao ukitizamia kwenye kombe la dunia, lakini ambao wapo wameongelea kuhusiana na mchezo wa kesho wa CRDB, wao wana maoni yao. Tukirejea tunaenda kumalizia katika CRDB.
Kubwa zaidi kwa sasa ulimwengu wa soka uko pale Marekani, pamoja Mexico pamoja na Canada, lakini hapa nchini Tanzania tunajua kwamba michezo ya ligi kuu imeendelea, lakini kubwa zaidi kesho Simba Sports Club atakuwa uwanjani kwa kukabili Coastal Union katika michuano ya Federation Cup. Nimekutana na mshabiki wa Simba hapa, anataka atoe maoni yake kidogo, anaitakia heri timu yake ya Simba au mchezo utakwenda kwa vipi?
Atajitambulisha. Je, Simba Sports Club kesho anaenda kutokaje dhidi ya Coast? Mwanangu jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Goodluck Andrew Daudi.
Yeah.
Timu yangu ya Simba naipongeza kwanza katika mchezo wa kesho. Sijui kama kwamba itashinda au itafungwa, lakini kesho itashinda tu, lazima tuchukue ushindi.
Katika klabu ya Simba mchezaji gani ambayo anakuvutia sana?
Libasse.
Libasse.
Yule jamaa ni fundi sana.
Kwa hiyo kesho mnaenda kushinda goli ngapi kama mshabiki wa Simba?
Hapo sijui, maana natakiwa tushinde ushindi tu hapo.
Lakini ushindi hakika. Asante sana bana. Huyu ni mshabiki wa Simba, anasema kwamba kesho Simba Sports Club dhidi ya Coast anaiona timu yake inaenda kuibuka na ushindi. Sports Recap tuko mtaani kutafuta analysis za mashabiki, tambo zao, lakini pia utabiri wao kuelekea michezo ambayo bado inafanyika. Kapteni, niko mtaani kwa ajili ya kutafuta tambo za mashabiki. Nikushukuru sana mtazamaji wa FGA TV, endelea kutufuatilia nukta hadi nukta. Kutana na dogo hapa anasema kwamba yeye ni mnyama wa kutupwa, anataka kutoa tambo zake, kutoa uchambuzi kesho Simba dhidi ya Coast. Dogo, umesema kwamba unampenda mchezaji gani wa Simba?
Anise Ula.
Aula ndio unapenda sana. Chama?
Nampenda pia wote.
Kesho Simba dhidi ya Coast, Simba anashinda goli ngapi?
Goli 3.
Goli 3. Anafunga nani?
Chama, Libasse na Aula.
Chama, Libasse, Aula. Dogo anasema kwamba kesho Coast wajipange, ni wachezaji ambao anawatazama kwamba kesho anaenda kufunga magoli. Kesho Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union nusu finali, utabiri wako uko vipi mwanangu?
Utabiri wangu mimi nampa Simba wanangu.
Simba anashinda.
Anashinda.
Goli ngapi anashinda? 3. Coast wako vizuri, hizo tatu zinatoka wapi?
Sawa. Wako vizuri kweli, ila kwa Simba watasumbua.
Hizo tatu anafunga nani?
Mpanzu, Mwalimu, basi.
Kesho nyama Simba anaenda kutana na Coastal Union. Wewe kama mshabiki wa Yanga unaionaje game ya kesho?
Kiukweli mimi naiona game ya kesho ni nzuri kwa sababu nategemea Simba watacheza mpira zaidi mzuri zaidi ili kwenda kukutana na Yanga fainali. Ya hata hivyo naiombea Yanga wafanye mazuri game yao dhidi ya Azam ili waweze kukutana fainali na Simba.
Kwa hiyo kama mshabiki wa Yanga unamtaka Simba?
Namtaka Simba ili dabi iwe nzuri zaidi.
Simba michezo iliyopita kama minne mitatu amekugomea sana, unamtaka ama vipi? Anaweza akaja kivingine?
Namtaka aje kwa sababu nategemea mpira utakuwa mzuri zaidi kwa sababu tofauti na timu nyingine ambayo nitakayokutana nayo ni naitamani sana kukutana na Simba.
Vipi issue nzima ya ubingwa wa ligi kuu? Maana jana mmeshinda, Simba Sports Club wameshuka. Simba wategemea ubingwa ama wasubiri mwaka ujao?
Wasubiri mwaka ujao.
Mechi bado anasema Azam yupo, TRA anaweza akafanya kazi.
Hii imeshaisha. Hii imeshaisha. Yaani hii imeisha.
Imeisha hii.
Bwana, licha ya Spain kupata sare bwana kwenye mchezo wa kwanza ukiangalia, lakini kuna baadhi ya mashabiki nimeona hapo na kuwasikia wameipa nafasi Spain, lakini ukiangalia pia wapo ambao wameongelea kuhusiana na CRDB Simba dhidi ya Coastal Union. Tunafahamu mwaka 2022 Coastal alimsumbua sana Yanga kwenye fainali mabao 3-3, Sopu akajulikana kutokea hapo. Kesho anakutana Simba na Coastal Union. Una lipi la kusema na unautizama mchezo unakuwa wa aina gani?
Utakuwa mchezo wa kiushindani kwa sababu ni mchezo wa mtoano, ni mchezo ambao mtu anahitaji kushinda kwa ajili ya kusogea hatua inayofuata. Lakini historia, kwa sababu kwenye mpira wa miguu historia lazima tuiangazie kwa namna moja ama nyingine. Coast na Simba wanapokuwa wanakutana kunakuwa kuna ushindani mkubwa sana, na ukiangalia at the end tunapataga matokeo ya 2-1, 1-0, na hizo 2-1, 1-0 zinatokana katika mazingira magumu sana. Na ukizingatia kesho ni mchezo wa knockout, ukifungwa unatoka. Kwa hiyo unakutana timu ambazo zina vision tofauti, madaraja tofauti. Simba ni giant mkubwa kwa hapa nchini Tanzania. Coast hata kama ni giant lakini sio kwenye ile level ambayo Simba yupo. Kwa hiyo nataraji kuona Simba wakiingia kwenye na mindset ya kushambulia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, ingawa kwa sababu Simba sasa hivi wakitazama kwenye ligi kuu wanaona tunaweza tukakosa chochote. Sasa kama tukikosa chochote, sehemu pekee ambayo tuna asilimia kubwa za kupata chochote msimu ni kwenye kombe la shirikisho kwa nani la CRDB. Kwa hiyo Simba kesho wataingia na attacking mind kwa ajili ya kupata ushindi, kwa ajili ya kumsubiri mshindi kati ya Azam na Yanga ambao watacheza katika siku zijazo. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, lakini tutegemee kuona Simba Sports Club na Coast the way watakapokuja na approach zao. Basi tunasubiri kuona ambacho kitatokea ndani ya dakika 90.
Unaamini kwamba Coast wataenda kumpa ushindani Simba na Simba kwenda hata katika hatua ya penati, na ukizingatia Simba kuna namna kama imeamka. Elie Mpanzu tumemuona makubwa ambayo kayafanya mpaka sasa hivi kwenye ligi, mabao 8, assist 8, lakini kuna Chama pale, kuna Libasi, kuna Ansetoula, kuna watu wengi wakina Ino Lwemba, japo hajaonyesha impact ya magoli, lakini akiingia anaweka impact kwenye mchezo husika. Coast hawana mastaa hao ambao tunasema kwamba huyu ni star ambaye hata akiingia anaweza akabadilisha matokeo, lakini kwa Simba mastaa ni wengi, hata ukubwa wa benchi la ufundi ni kubwa kuliko la Coastal Union. Simba wanahitaji wafanye kipi ili kumaliza mchezo ndani ya dakika 90?
Kitu pekee ambacho Simba anahitaji kukifanya ni kutumia nafasi ambazo watakuwa wanazitengeneza, kwa sababu kuhusu quality of players wanao. Kuhusu Mpanzu ambao mzungumzia, na kumbuka mwezi mmoja uliopita nilizungumza hapa nikasema Mpanzu kila kitu anacho, kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua ni kuweka mpira wavuni final sasa, lakini kuhusu kucheza kila kitu kwa sasa ameboresha, ndio maana mpaka Simba na magoli 8, assist kibao. Kwa hiyo Simba kitu pekee ambacho anataka kukifanye, waona usahihi mzuri sana hasa wanapofika katika lango la Coast. Kwa hiyo wakifanya hicho, basi mimi nategemea kuona Simba Sports Club wanakuwa washindi.
Mtazamaji wa FGA TV anatamani kuiona Simba ikitumia nafasi vizuri kumaliza mchezo ndani ya dakika 90 mbele ya Coastal Union. Nusu fainali ya kwanza kabisa kesho inamkutanisha Simba mbele ya Coastal Union pale Arusha, lakini Yanga yeye atacheza siku ya Jumapili pale Mwanza, atakutana na Azam FC ambayo yeye pia ana kibarua kizito mbele ya Ibenge ambaye tunafahamu ni kocha mzuri, lakini Yanga wana kocha pia mzuri ambaye anaweza akafufua matumaini ya kuchukua makombe yote mawili. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, nilikuwa na Joseph Chacha ambaye amekujuza mengi, lakini pia tulipata nafasi ya kutizama na kuwasikiza mashabiki maoni yao. Hadi wakati mwingine ndani ya FGA TV.